Hii ni safari ya kipekee ambayo imevuta macho ya dunia kuhusu kiongozi wa Korea Kaskazini Comrade Kim Jong Un ambaye amewasili mjini Beijing kwa kutumia treni yake ya kifahari na yenye ulinzi mzito kuliko kawaida. Sasa Kim Jong Un anajulikana kwa kusafiri kwa treni yake maalum ya kivita, treni ambayo imejengewa kwa teknolojia ya kisasa ikiwa na ngao ya silaha, mifumo ya mawasiliano ya siri na faraja ya kifahari kwa kiongozi huyo. Treni hii mara nyingi huashiria ziara za kihistoria na mikutano mikubwa ya kidiplomasia. Mara hii Kim hakuwa peke yake. Alisafiri na binti yake ambaye kwa miaka mingi ya hivi karibuni amekuwa akionekana mara kwa mara kwenye mazoezi ya kijeshi, majaribio ya makombora na matukio makubwa na rasmi ya taifa lake. Kuonekana kwake hadharani kunazua maswali mengi na makubwa. Ni je, maandalizi ya kumtambulisha kama mrithi wa baba yake au anamwandaa kisiasa zaidi ili aende kumjenga nguvu siku zijazo aendelee kuwa bora? Lakini ziara ya Kim Jong Un kule Beijing ina tafsiri nyingi za kisiasa. Wachambuzi wanasema inaweza kuwa ni ishara ya kuimarisha ushirikiano kati ya China na Korea Kaskazini, hasa katika kipindi hiki cha mvutano mkubwa wa kijeshi na kiuchumi na taifa la Marekani. Safari hii ya kifahari ya Kim Jong Un na uwepo wa binti yake imezidisha uvumi kuhusu mustakabali wa viongozi wa Korea Kaskazini. Je, tunashuhudia kizazi kipya kikijiandaa kuchukua nafasi? Na ziara hii itabadilisha vipi mizani ya nguvu kati ya Beijing, Pyongyang na Washington? Hebu tujadili katika sehemu ya komenti. Lakini swala kubwa ambalo linamnyima usingizi Marekani ni haya mataifa matatu ambayo yamekuwa yakikinzana na Marekani kila siku kwenda kuungana mapema ama kwenda kuungana pamoja. Tunakumbuka kuwa taifa la Urusi limeshakubaliana na limeingia makubaliano na China, jambo ambalo limemfanya hata Rais Donald Trump siku ya jana kuamkia leo Septemba 3 kuja hadharani na kulihutubia taifa na kuongea mambo mbalimbali, kusadiki kusema kabisa endapo hawatofikia makubaliano ya amani kuhusu mustakabali wa taifa la Ukraine, basi itamtaka aweze kuingia kati na kufanya maamuzi magumu. Leo hii Kim Jong Un amewasili kule Beijing, China, na yeye kwenda kushiriki, jambo ambalo litamwacha mdomo wazi pia na kumpa mawazo makubwa kuliko kawaida. Watu wanasema ni utawala mpya ambao unaenda kuongoza ulimwengu hivi sasa na ni anguko la Marekani rasmi. Kwako wewe unaipokea taarifa hii kwa namna gani?